Hoteli inaitwa Zuri. Nasikia Zuri Zuri kama hivi, sijui ndio nimesikia kwenye basi watu wanalidiskasi Zanzibar one hotel name Zuri. Mie kimya. Kuna mtu ananiuliza Sharifa, where do you come from? Kaambia Tanzania. Tanzania na Zanzibar, naambia difference. Rais wa Zanzibar na rais wa Tanzania difference. Yaani ukitaka kutoka Tanzania kwenda Zanzibar unavuka na boti. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania, nimechange gia angani. Ndugu zangu, nimechange gia angani, mimi Mtanzania. Jamani, naomba niseme hapa kwa sababu mnasema tuwe tunatofautisha siku hizi Zanzibar na Watanzania bara. Kwa jamani, mimi Mtanzania bara. Alafu mambo yakikaa sawa nitarudi tena kwa mtu wa visiwani. Mambo yamekuwa mazito, mambo yametuelemea huku. Watu wanaezungumza mpaka hoteli, jamani, sitakuwa balaa hiyo. Na usikute kikosi kishaingia kwenye ndege kinakuja Marekani, Marekani umuulie mtu wake. I wish na sisi wa Tanzania tukiuliwa huku mtufanyie hivyo. Mututrendishe mje na maboti. Jamani, mkupeni mkasa mmoja sasa. Hii story tu nawapa ilitokea Zanzibar. True story ilitokea Zanzibar. Zanzibar kuna dokta mmoja alikuwa akifanya kazi hospitali ya Mnazi Mmoja. Anaitwa Mashavu kama hivi sikosei, mzungu kutoka Russia. Alikuwa na watoto wake wawili wa kiume. Mmoja anaitwa Alexi, mmoja simjui jina lake. Walikuwa wakikaa kwa Mchina mwanzo pale, jumba lile la katikati katika yale majumba mawili marefu ambalo fleti ya chini ilikuwa nikikaa mie na upande wa huku akikaa Alexi na alafu juu anakaa Mr. Kanduru wa Tanzania. Yule mzungu kumbe huko Russia kuna tukio alilifanya, akakimbilia Zanzibar kuja kujificha. Kwa hiyo kumbe huko Russia wakanataka kurevenge. Wazungu bwana wana kitu kinaitwa revenge. Wakatoka wazungu huko, yani hivi ninavyoongea na nyinyi, huyo mzungu yuko jela Zanzibar kafungwa. Huo walitoka wazungu Russia wakaja Zanzibar kurevenge. Wakamtafuta yule, wakamspy mpaka wakamjua anafanya kazi Mnazi Mmoja hospitali, saa ngapi anatoka nyumbani na saa ngapi watoto wanabaki nyumbani. Waliteki miaka kuwachunguza nyendo zao mpaka wakamkabili. Siku moja kuna mtoto pale kwa Mchina mwanzo, sasa hivi atakuwa mtu mzima kashaoa na wanawe, anaitwa Huseni, ana na ndugu yake anaitwa Abdulhani. Kwa hiyo tuka tunamwita Hani Hani. Abdulhani na Huseni wakaenda kuiba, walikwenda kuiba papai kwa kina Alex. Sasa wakavuka kile kisenyenge cha juu, kwa kuna kama kikordo tunaita kibalkon, ndani kuna mpapai umepandwa, una mapapai mabivu yameota mazuri. Sasa Huseni akamwambia Abdulhani, twende tukaibe, twende tukayaibe. Sasa hivi hawapo, washakwenda kazini wale, hawapo. Abdulhani na Huseni wakaruka ule waya wakaingia ndani kuiba papai. Huseni akiwa juu ya mpapai, Abdulhani yuko chini, ndo anasubiri alidake lile papai bivu. Wakati yuko juu anaangalia ndani, ndo anapiga doria wasije wakashikwa, kwa sababu wakina Alexi walikuwa wanambwa. Anamkuta Alexi kafungwa kwenye kiti, wazungu wawili wakiwa wanamchanachana na visu. Halafu kuna vitu wanamuonesha Alexi kwamba umeona mzigo huu, sasa leo tunakuua. Wakaanza kumkatakata na mabisu. Sasa Huseni yuko juu ya mpapai analishuhudia lile tukio, kenda kaiba. Akateremka kwenye ule mpapai akiwa mkojo unamtoka, anamwambia oya, wanamuua Alex ndani, wanampiga visu. Sasa sijui watoto kwa nini hawakusema. Wakaruka watoto wakaenda wakamwambia mama yao Biti Suu, anakuwa sijui bibi yao sijui ndo mama yao Biti Suu, marehemu Mungu Abrahamu ampe Firdaus. Akaenda akatoa maelezo, bwana, nimekwenda nimemkuta Alexi wanampiga visu mle ndani. Si unajua kipindi hicho Huseni mdogo ndo eji yangu, mimi nimecheza na kina Huseni na Abdulhani. Ushaona? Sasa mimi nimecheza na kuna tulipokuwa mdogo pale kwa Mchina alikuwa anacheza na kina Biubwa Manyusi hao. Biubwa Manyusi akishatoka Block 7 anakuja pale tuna haso na wakina Huseni Abdulhani mitaani pale na kaka yao mmoja. Sasa achana na Mahfuzi. Mahfuzi sijacheza naye mimi. Basi bwana, wale wazungu wakapanda gari wakaondoka, walafu wakaipiga moto ile nyumba. Walivyomaliza kumuua Alex wakapiga moto nyumba. Kwa Mchina hapo naongea hiyo habari ilitokea miaka ya nyuma. Huyo mzungu sasa hivi yuko kiinua miguu hapo kafungwa. Baadaye watu wakamkamata airport, yule mzungu anajaribu kukimbia.
Yaani Zanzibar kuna security nzuri sana. Honesty, kuna security nzuri sana. Hichi kitu mimi naamini umzungu huyu sijui kama wataiweza kesi. Mimi nina imani Wazanzibari wako vizuri kwenye security. Yaani tusiwachukulie poa, Wazanzibari wako wabaya. Wazanzibari wabaya kwenye serikali, yani wako security yao kali yao, usiwaone maboya. Hey, mzungu alikamatwa airport. Mzungu kukamatwa airport, habari ikaanza kuenea mitaani. Abdulhani na Hussein wakawa wanaenda mahakamani. Vile vitoto vidogo vilikuwa eji yangu kipindi hicho, sio ndo wadogo wadogo. Wakapandishwa mahakamani watoto wale kwenda kutoa ushahidi. Sasa watu wazima. Vipi? Tulimuona wakati tunaenda kuiba papai, huyu mzungu anampiga visu, huyu anampiga visu Alexi, wakamchana mpaka utumbo. Mimi wewe ulienda kufanya, mimi nilienda kuiba, lakini polisi nisameheni, msinifunge, mimi nilienda kuiba papai. Nikamuona huyu mzungu huyu na huyu hapa huyu wanampiga visu Alexi, wakamchana mpaka utumbo, anamvuta nao hivi, halafu akampiga moto. Muona bwana mzungu hivi ninavyoongea na nyinyi pale huko, walipapatua wazungu mpaka walipiga mkono chini. Serikali ya Zanzibar haikumwacha, maana nitakusema ya Tanzania, mnamshasema mtaki mambo hayo. Hamtaki mambo na msaki kuwakera. Sitaki kuwakera wa Tanzania na Wazanzibari. Nataka siku hizi nikiongea kitu cha Dar es Salaam niseme jamani cha Watanzania. Sasa hivi nikisema jamani Wazanzibari. Mimi msinchoke, maana mimi ndo wa kumix, mimi urojo, nimemix huku na huku, mimi kote kote. Mkija mkifanya mambo yenu au jamani tafadhalini. Mie sina pesa za kujenga chumbe, maana mimi tena mtanitupa chumbe. Maana nimo umo umo, mimi napiga umo umo kwenye mshono. Lakini bwana security Zanzibar mimi naiaminia bwana. Nakataa, nakataa. Yaani huku ngoma imetrend hiyo balaa. I wish wa Zanzibar sasa muoneshe kipaji chenu, mambo mnayaweza, ili watalii wazidi kumiminika huko, kutajaa watalii huko, mkionesha security yenu iko vipi. Yaani hebu kuwa ni serious nayo mzungu, msimcheke huyo kaua, lakini kwa mazingira ya kutatanisha huyo. Kashamaliza, yani kaondoka hapo kama kuondoa ushahidi. Huyo pengine tayari kashampelekea kikosi baba baba. Mwanamke tikajinyonga, au umeona wapi? Nasikia huku, nimeona huku watu wanakataa tu bado wanasema never. Nasikia hakuwa na mizuka hiyo. Hakuwa na mapepo hayo ya ajabu ajabu kusema jitie kitanzi. Sina kucheka. Ngoja nyowo mwani kwanza, mpunguze mdomo, mpunguze tumbo, mpunguze mwili. Wazanzibari sasa hivi ndio kupromotion utalii wenu sasa, kufanya promotion. Maanake ndio juzi kulitokea sekeseke bado la moto la moto, na huyo tena ndo kashafariki. Sitakuwa balaa tena. Mtakuja kuambua wauaji mpaka watalii mnawanyonga. Jamani, msalieni mtume. Simameni na kesi hiyo muioneshe dunia, dunia kuishaona hapo. Habari huku mimi mwenzangu nasema Mtanzania. Aka kipindi hichi atake niulizame Mtanzania vipi sasa sipajui ya sasa Zanzibar. Lakini baadaye nitarudi jamani, msije mkanitenga, msije mkanitenga. Ndio personality yangu. Yaani pakitokea heka heka naruka futi 800.
Tanzania mwenzenu, kwa ufupi msinikwepe, sikwepeki. Yaani ndio umo umo jamani, nimekuja hapa kwa hekima. Waswahili wanasema na heshima ndani yake. Manake nikiongea waruwaru mtasema kwamba kashazima data. Sasa Watanzania, na vitu vingi sana vya kushare na nyinyi, na kila sababu ya kuja hapa kuongea ambayo yale nimeyaona. Jiji la New York City nadhani mnalifahamu, ni jiji ambalo limeshika dunia. Jiji la New York lina sifa moja, watu hawalali mchana, hawalali usiku. 24 hours usafiri upo wa mabasi na treni pamoja na taxi na Uber. Watanzania, Singapore nasikia ni jiji limeendelea, lakini bado still New York limeshika kasi. Ukiuziwa fulana shati imeandikwa NY, hata kwa $100 unainunua kwa sababu upate nembo ya New York. Ina siri kubwa sana neno New York. Jiji hili ndio limeshika nafasi ya kwanza duniani kuwa famous. Yani ukisema niko New York, watu wanakuelewa kweli uko Marekani. Mimi niko Brooklyn, New York ndio ninakoishi, maeneo ya Kanasi hapa Brooklyn. Watanzania, maisha ninayoishi Marekani ni ya Kiswahili mno, ya Uswazi ndio niliyotokea kwetu. Kwa hiyo nilivyokuja Marekani nilijijengea mazingira yale yale. Kwa hiyo nina uhuru wa kuingia majumba ya Wamarekani weusi, naingia kwenye maproject yale, nasukwa, nafanyaje, na heka heka kibao, na wajua tabia zao, na wajua menendo yao, na wajua ni watu wa aina gani. Mpaka kuja hapa kuja kukwambieni jamani kuna kitu fulani, jamani kuna kitu fulani, mjue kipo kwenu.
Yani haikuwa kazi rahisi mpaka hapa nilipofikia. Nilipitia njia nyingi sana ambazo zilinifanya zikanimotivate na zikanifundisha maisha na zikaniweka sawa kiakili. Kiakili niko sawa, lakini kama wewe utanichukulia nimedata sawa, kwa sababu wewe tayari ushakuwa na hiyo negativity. Sijawahi kuwa serious. Huku tunaendelea na story, huku nasonga ugali. Nimeona baadhi ya wanadada mmekuja kuliagree swala hili la nothing free is only death. Nothing free is only death, namaanisha kwamba hakuna bure katika dunia, ni only kifo. Na kuna vifo baadhi unavilipia. Nini sasa? Unavilipia vipi? Unaumwa ukafanywa matibabu na mamilio, baadaye ukakata moto na pesa zimeenda harijojo. Anyway, mia na mazumuni hapa nimekuja kuwa appreciate wale madada waliokuja DM kuniambia Sharifa, we salute you kwa point ulioiongea. Na mmoja akaniambia nilidangia sana matajiri, ulichokiongea juzi kimenifungua akili. Wanawake wenzangu, tulipoteremshiwa wala takrabu zina na tukateremshiwa aya ambayo inasema wal mushrikina munfakina fi nari jahannama khalidina fiha. Jamani, hizi aya mbili zilikuwa zina maana, lakini hamkupata mtu akakuchambulieni. Jamani, ushirikina na uzinifu pati moja, yani una kasoro kidogo tu, baba mmoja mama mmoja, hulka zake. Ukiingia katika sakata la uzinifu ukatoka kwenye ushirikina, ndugu yangu, uko hapo hapo umeganda kwenye 18. Kwenye uzinifu huku kuna mambo mengi sana jamani. Unapoambiwa usiende huko, unaiangamiza familia nzima, umebeba zima ya wenzako kwa kufuata kitu, pesa, mali. Na ndio maana mlekewa neno ndoa bora muoane. Ngumu sana mtu kumtoa mkewe, ina take time, lakini kumtoa mwanamke wa nje dakika 5 tu unasikia alikufa gesti. Wengine hamfi gesti, wengine mnakwenda mnafanyiwa lile tendo, mnarudi nyumbani mkaumwa hafla mkafariki. Hawawatoeni lazima, sio kila anayewatoa kafara na watoa kwenye mahoteli. Wengine wanawatoa msharudi kufanya lile jambo, mnakwenda mnakata moto, unaumwa kidogo tu kakimbizwa hospitali, tulimpigia mwanamme wake lakini alifariki njiani, kumbe mwanamme ndo kapeleka sadaka ile. Mnapokatazwa huu uzinifu ni kwa maana hiyo mnaiangamiza familia kama mnavyoiangamiza familia katika swala la shirki. Mnaiweka rehani familia katika mambo haya ya majini, na vile vile kwenye haya mambo ya kuzini, unapokwenda kutembea na wanaume mbalimbali tayari unabeba mikosi na spiriti zao. Ile mikosi alionayo na kubebesha nayo wewe, unakuja unashangaa, unahaso, hujui ufanye nini. Matokeo yake unatafuta watu, nifanyieni visomo, kumbe kule unakokwenda kusomewa na yeye ni mfuasi wa Beelzebub, anachinja, atachinjaje yule? Na pale kaiaminisha Qurani kwamba nakusomea, na kwa nini aeke neno damu ya mbuzi? Ni kwa maana hiyo anamlisha vile vile aje akupe wewe msaada. Kwa hiyo ndio maana unakuwa umetumbukia pazito. Nakoroga uji kwanza, navuta pumzi. Niko hapa nasonga ugali, mtoto wa kike, mtoto wa Kizanzibari. Basi Watanzania wenzangu, wanawake warembo, mnaopenda maisha mteremko, mnaona pesa tamu kuliko ahera, mnaona raha za dunia nzuri zaidi kuliko za kaburini. Jamani, kuna miaka ukifika usipoacha mambo makubwa makubwa, ndugu yangu, ndo mambo mabaya yanakwenda kukuunguza baadaye. Ndugu yangu, we mwanamke mwenzangu, nilikukatazeni vikuku hapa, alhamdulillah mlinisikia. Basi na katika hili sakata la zina, taratibu taratibu mtaacha, maana kuna wengine imekuwa kama vile mgonjwa wa madawa, akikosa dawa na vibrate, lakini uzinifu very easy kuuacha wa Tanzania. Unapokwenda kufanya lile jambo, kuna wengine wako tayari kwa ajili ya kutoa masadaka, wengine unakwenda nakupa Range Rover, lakini nothing free is only death. Anakupa funguo hii hapa, mrembo na kupenda, kichwa kinavimba, unajiona wewe unapendwa, behind unakwenda kuiondoa familia nzima. Unakuja kushangaa kesho nasikia kaka yako msenge anapelekewa moto, hujui alisengeka vipi, nini chanzo cha usenge wa kakaangu, wakati alioa na mke na watoto, kumbe tayari dada mtu ushakwenda kumpeleka bondi kaka yako. Mambo mengi sana yanatukuta katika hii jamii yetu. Vitu vingi nimekuja kuvisoma katika jiji la New York. Sisi kwetu huko Tanzania, ukileta habari za majini za mashetani watu wanakuogopa.
Wanajua we tayari mganga kienyeji, we tayari jini, we tayari mchawi. Lakini huku wana proud mambo yao huku. Kesi kama hiyo iliyotokea mrembo, huku uchawi wanauelewa. Kwenu huko uchawi serikali haitambui uchawi. Umefahamu? Wanadada, punguzeni, punguzeni kupora pesa za watu kwamba mimi nampenda fulani kwa sababu nakwenda na hela, ananipa hela. Anakupa hela lakini anakupa laana. Wengine mmefungwa vizazi, wengine mmeziondoa familia zenu nyuma pazia, zinakata roho kwa maradhi ya ajabu ajabu. Leo unakwenda kulala gesti na mwanamume, kesho unasikia mama yako kapata stroke. Leo unakwenda gesti kulala na mwanamume, unarudi unasikia baba yako kafa hafla. Leo unakwenda kulala na mwanamume PDG huku nyumbani unakuja kusikia kaka yako kaanguka kama kifafa, kaanguka chooni kafa. Ndio kafara kama hizo mnatolewa, na ndio maana katika uzinifu mmekemewa sana, kwa sababu unapokwenda kufanya lile jambo huku nyuma unaenda kuua mtu bila mwenyewe kujua, na ndio maana dhambi yake ikawa kali. Sisi tulipokuwa tukiyafanya hayo mambo enzi hizo. Sasa hivi nimekuja kutoa ushuhuda, nina mengi ya kuzungumza na nyinyi. Simu yangu imejaa ma evidence. Nimeona wadada mkinishukuru mkisema kuna vitu vimetutokea vingi sana ambavyo umetokea kuvielezea. Mwisho ulikuwa una CV nzuri, mwisho wa siku unajiona wewe tayari. Kuna watu humu wanalala makanisani. Mastaa tunawaona wanalala makanisani siku hizi. Wewe wanasema wameingia kwenye dini, kwani wanataka kujitoa kwenye situation ambayo wamewekwa? Wengine wamesainishwa mikataba bila kujijua humu. Unajikuta wewe unataka ustaa, kumbe ushasaini mikataba tayari bila mwenye kujifahamu. Tayari unaanza kuingiza familia katika matatizo. Familia imejaa laana, familia zina malaya ndani, familia zina walevi, familia zina wazinifu, familia zina malaya, familia zina wabia unga, familia zina wachawi, familia zina washirikina. Kwa nini? Kwa sababu ya mzinifu mmoja kaja kadestroy kila mtu ndani ya familia. Kwa sababu ya mshirikina mmoja kaiweka bondi familia. Na ndio maana hivi vitu mlikemewa sana jamani. Oho, mimi nakoroga uji bwana. Mimi mwenzenu nishaacha kidogo nitolewe kafara. Mimi nina stories zilinitokea mbili. Ndio maana ukakuta siku hizi mimi sinaga. Mimi alhamdulillah, pesa alhamdulillah, mama yangu the Doni Tanzania katufungulia account zinaitwa Islamic Bank, watoto wake katuwekea hela mpaka zimelinki. Wanangu, nikikata roho leo kila mtu pesa yake hii hapa. Mimi nikiondoka duniani wanangu, kila mtu kesi yake hii hapa, akaunti yake namba hii hapa. Yaani lieni mkanizike mshukuru, lakini huku nyuma pazia mko salama wanangu. Kwa hiyo ninachokiongea hapa mimi maisha yanayoishi nayataka mwenyewe. Napenda haso na mimi nataka ni haso ili nijue mama yangu alipitia yapi katika haso zake. Kama sasa hivi nimepata experience, kwa nini mama yangu na baba yangu waliingia vitani mpaka sisi tukawa confusion. Na mimi ndo nimepitia mule mule. Sasa hivi nimeona na mimi katika ndoa zangu nimepitia, nimeumizwa. Kwa sasa nimemfeel mama yangu aliyopitia. Kwa hiyo tayari kuna vitu tunasoma, kwani tunavyoambiwa na koroga uji kwanza. Hivi vifo kwetu ni elimu. Ukimwona mtu kafa kwenye familia, hiyo ni elimu tosha. Angalia katika yale mazishi nini kitatokea pale, ndo unakwenda kujifunza elimu zile nyingine tunaletewa. Usingeletewa vifo sisi tusingekuwa na elimu ya dunia. Watanzania napika ugali, uji haujawiva vizuri, lakini mna njaa. Mtoto wa kike mna njaa. Kisufuria hiki hapa kidogo, msije mkasema una shemeji mojani. Shemeji nani? Siku hizi mashemeji wanataka upasuke tu, upasu upasu, waone sehemu imechorwa wana. Kwani siku hizi kuna mapenzi wa Tanzania, ndugu yangu? Mwanamke akija kwako anataka hela, mwanamume akija kwako anataka pakupaku. Ni kupakuana tu wa Tanzania. Meza vinasonga ugali. Anyway, ngoja nimalize kwanza kupika na nimekuja hapa kama raia wa Zanzibar. Maana nikisema wa Tanzania mtanitenga, mtasema usiseme hatutaki. Jamani, mimi ni raia mwema kwa sababu bado nina pasipoti ya Tanzania. Naiomba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Tanzania bara, sakata la mzungu kumuua huyo dada nataka mumtie mkononi. Mumtie mkononi, asifurukute huyo jamaa. Kama hela za kwake yeye, asikuchafulieni kisiwa chenu. Huyo kaja kamnyongea Zanzibar kuja katuona sisi kama ndo tunakula urojo, kwamba sisi ni kulegeana legeana tu. Hajui kwamba na hicho kisiwa kina full security.
Sasa hivi dunia nzima ina trendi habari ya Zanzibar. Dunia inatuangalia, tutahukumu vipi? Hao wanaokuja hapo akajifanya kuleta ushahidi, sijui ukajinyonga mwenyewe, sijui ukajiua mwenyewe, ni waongo. Yaani hao kamata, peleka mashini, watasema kama mzungu kawapa hela. Peleka, peleka, peleka bana, pa, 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 pa. Watasema kama mzungu katupa bilioni 1, kwa sababu jamaa Bill Gates, madamu jamaa Bill Gates anaweza akatumia hela yake ili kuizima hiyo, ili aonekane yeye ni innocent. Lakini huku mataifa yanasema kabisa kama huyo jamaa kaua. Sasa hapo mnataka mnatizamwa nyie sasa. Je, mtafanyaje? Mimi bado imeniuma. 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 Kwa nini kamuulia kisiwani? Imeniuma kama Mtanzania. Sipendi kuiona Tanzania inaingia katika kashfa. Na sipendi kuiona Tanzania inaingia kwenye matatizo kwa sababu ni nchi ambayo tunaipromoti watalii waje, ndio unaotuingizia sisi. Ndio unaoendesha nchi yetu Tanzania utalii. Sasa leo utalii ukiingia dosari, hiyo demu bonge moja la star Marekani. Limehiti. Story imetrend, kisiwa kimeanza kueleweka. Tunapiga kwenye mshono. Hapo na nyinyi mnaionyesha dunia kwamba na tuna security very strong hata kama ni Mwafrika. Kamata mzungu mpe, mpe pa, pa, pa. Mimi napenda jeshi la nyumbani kwanza likukukamata la kupelekea moto. Pu pu pu, mpigeni mapropela shaft mzungu na hela yake. Alafu mwambie sisi hatuhitaji hela, tunataka tujue ulimuua hujamuua. Story nyingine hatutaki. Najua kama hoteli inakanusha, ninaposikia habari huku Marekani wanasema kwamba hoteli inakanusha ili isikose watalii. Lakini kinyume ya pazia huyo bwana kafanya alichokijua kinajulikana hapo. Halafu huku, yani naongea sana kwa sababu imeniuma. Huku wanatoa jeshi linakuja, familia imekataa, watu kwa wamekataa, wamesema mzungu kaua. Lakini sasa nyinyi mnatizamwa sasa, mtafanyaje? Jeshi lishakuja huko. Ma FBI huko wameingia tayari huko jamani. Wale tunawaita investigate. Kuna watu wanaitwa investigate washakuja huko. Na mnajua kwamba Marekani inatumia jeshi la Kitanzania kuinvestigate. Kwa sababu msituone tuko Ulaya huku. Oho, wengine tuko kazini huku. Msituone mitandaoni network imeyumba. Hela inaingia kwenye account Islamic Bank huko imelinki. Sasa nisikilizeni taifa langu wa Tanzania jamani. Naomba serikali zote mbili ziungane kwenye sakata la mzungu. Lioneshe dunia. Njooni wakimbizi na tuna security yenu. Mimi Wazanzibari nawaaminia. Nakwambia mzungu alimuua Alex Zanzibar. Kuna mzungu alikuwa na kasufa pale, alikuwa anafundishwa Kiswahili. Mzungu huyu alikuwa ni mzungu wa kwanza kuongea Kiswahili Zanzibar, anaitwa Alex, sasa hivi amefariki. Walitoka watu Russia kuja kumuua. Waliomba mpaka serikali ya Russia mzungu yule apelekwe Russia akahukumiwe. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikakataa. Ikawaambia wa Russia, na sisi serikali tunayo, huyu achomoki. Mzungu mpaka leo uko jela, na usikute kashakufa uko jela. Maana mimi niko mdogo, mzungu mzee. Sasa hivi atakuwa wapi? Nimesababisha kwa mtu mzima. Mpaka ngono mmeacha. Alafu kuna mtu ananiambia mie, Sharifa, mbona ile swala hili umeliweka wazi sana? Sasa unataka nidanganye watu niwaambie mimi niliaziniwa? Alafu wewe ukuniambia kama unanitaka. Mimi sikujua kama unanitaka. Naona eti umekasirika, kwa nini nimesema nimepakuliwa? Sasa ungemtongoza eti. Ningeweka hata mabano. Oh, hujanishtua mimi kama unanitaka rafiki yangu umekuja, oh. Unanichekea chekea DM uko unanichekea chekea. Kumbe unanitaka. Hujaniambia. Sasa hivi nimekuja kusema ulimwengu hapa jamani, nilipelekewa moto, umemind. Eti nimefurahi, hujafurahi lolote. Unaumia ndani kwa ndani nilipokuambia kama mmekazwa. Sasa wewe ungesema sasa fungukeni. Bwana mimi nakutaka 1 2 3, nini nakupenda, nikutaka kukuoa, mimi nishaacha zinaa. Zinaa mmeacha, sileta habari za zinaa sasa hivi. Sasa process hizo. Wewe unataka mke, mimi nipo hapa dege la jeshi. Sasa msemi, mimi nakuja kusema hapa kwamba nilikaza nyote mmemind DM huko. Wanaume kibao amechukia eti oh, mimi nilikuwa nakutaka. Sasa ndio ulikuwa useme sasa. Mimi pale ningeka kwenye mabano ungesema jamani nilipigiwa zana. Lakini hamsemi mpaka mimi nimekuja.